And we are back again. Naamini mpenzi mtazamaji wangu, huu ni ule muda ambao wote tulikuwa tunausubiri. TID,
Niambie.
are you guys ready?
Yes, we are ready when you are.
I am ready. I'm excited for the result. Are you guys ready?
You sure?
Uko nyuma, uko je? Tuko tayari? Maana kuna watu wanaenda kuwekwa kikaangoni, wengine tunaenda finals. Let's do this. Naomba niwalete washiriki wote kwenye stage. Miguu yangu mimi imeisha nguvu, maana katika hawa kuna mimi pia ninawapenda, kuna nyie huko mnawapenda, kuna judges pale, kuna watazamaji. Hawa ndio washiriki wetu wote kwa siku ya leo. Judges, last time nilipata utata, sijui leo.
Lazima kuwe na utata kwa sababu performance za leo kila mtu alikuja kwa ajili ya kuingia finals. Watu wameweka effort nyingi. Kuna watu sijawaona wameperform hivi last time, 3 times zilizopita. So today Danger Zone imenipa wakati mgumu sana. Unajua, when you believe in talent or when you see somebody putting effort, hawalali watu wengine. Wanafikiria Unitalent, wana practice, wanaachana na vitu vingine.
Kabisa.
Alafu unamwambia mtu kwamba you are out. Unajua, it hurts. Fikiria hata wewe ungekuwa kwenye viatu vya huyo mtu anayevyoambiwa. So this is not like a simple job for me. But the show must go on. Si ndio?
Kabisa, lazima tufike finals.
Yeah. Ndio maana chochote mtu ambacho amekosea na nimesikia na nimeona, I'm not looking for mistake at this time. I'm looking at best accurate performance. Sawa. Mimi nafikiri naanza na mtu ambaye anaingia finali.
So today tunaanza na good news.
Yeah, we start with the good news and then we take it from there. Lakini naona hapo watu mioyo yao kuna mwingine tu, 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 inagonga.
Tidi, hata wa kwangu unaenda hivyo hivyo yani.
Come on.
Na sijashiriki.
I know you favor IFM, unajua.
No, no, nimesimama hapa katika vyuo vyote, nawakilisha vyuo vyote.
Sawa.
Yes.
Whatever it is, we all have to face the fact. At the end of the day, Unitalent is all about the best talent ili tuingie naye finali. Kwa hiyo mimi naomba nimtaje wa kwanza kabisa anaingia kwenye finali hizi za Unitalent Season 2 2021 kutokea kundi la Danger Zone. Naomba nimwite Mbarikiwa
Let's all clap hands. Mbarikiwa Kampala. Hongera sana Mbarikiwa.
Nelly.
Yes.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Nelly. Katika kazi yoyote discipline ni kitu cha mwanzo kabisa. Mimi I can tell from the look this guy is well disciplined, well prepared and well prayed. Nafikiri Mungu amesikiza dua zake.
Very true, very true.
Haya.
And the next one? Umemaliza Tidi?
Yes.
Okay. Madam Leah?
Unajua kuna chronological order. So nikiwataja, number two, just step forward and I will tell you the results. So Millie, njoo mbele. Millie, come in front.
Miri.
Wakanda, come in front. I will repeat this until we're done with the finals. We are all winners. Sindio, you guys have put all that you had.
But there can only be one winner, right? So I'm afraid to say that hii ndio mwisho wenu wa safari.
Let's all clap hands for them because they are winner. Wamefika mpaka leo. TID.
Lakini bado sijamaliza.
Bado hajamaliza.
Naomba Veronica aje mbele. Jamani, mimi sio mwana Israeli tu. Veronica anaenda finals.
Clap hands for Veronica. Hongera Veronica.
Yes, so Veronica is going to the finals. TD, what do you have next?
Oh, today mnatuchanganya changanya.
Sawa, mimi nafikiri hao ambao tumesema wanani, they can step backstage ili tubaki na wale ambao wanatuhusu.
Ah, okay.
Mbarikiwa, wewe unaweza kwenda baba, umeshamaliza. Ila naangalia nyuma tena. Mbarikiwa, you're gone, you're there my man.
Labda anataka kuonyesha show ya pili.
Ni yeye. Mbarikiwa mtu hatari sana, amejaladia. Naomba Frank atoke mbele, asogee. Asogee mbele kabisa Frank. Frank na associate wake. Frank, leo umefanya show lakini haikufikia viwango vya kuingia final. Mimi huwa nataka performance sio ya kuniridhisha mimi tu, hata watazamaji wasiwe na doubt. Kwa hiyo leo you didn't bring the best out of it, hautaingia finali, so you're out. Nasikitika kukuambia hizo habari.
Naomba tumpigie makofi Frank.
Lakini bado unaweza ukafanya sanaa yako sehemu nyingine yoyote. Haya mashindano sio bado unasoma. Haya mashindano sio mwisho wa kusema kwamba Kelvin is no longer a good performer. No. Today there were some slight mistakes. Labda alikuwa mzito kumbeba, labda jana huku practice vizuri, and then at the end of the day we have to take what is best. Na kupongeza, naomba uendelee na kazi zako, tutakutana mbele.
Madam Lea.
Wazalendo naomba mtoke mbele pia. Wazalendo leo haikuwa kali. Haikuwa kali kwa sababu there was too much of storytelling and at the same time dancing havikuwa pamoja sana. Kulikuwa kuna interval. Na kwenye hivi vitu hatuhitaji hizo nafasi za kuachana. It has to be all together. Kwa hiyo I'm sorry. I have to say this. Najua mnapigana sana, mnapambana sana. Wengine hata chakula mnachelewa kula au mnapoteza muda wa kula. Mimi inaniuma sana kwa sababu I have been through this kama msanii. Hakuna watu wengi ambao walisema naweza. Nimeshaenda studio kwa P-Funk more than mara 10. Sikurekodi. Alishaniambia hujui kuimba, lakini sikuvunjika. Sababu haya ni mashindano, naomba niwaambie ni bado mko chuo, bado ni vijana, your blood ni ya moto. Endeleeni kufanya vitu tena. Inshallah maybe next year tutakutana.
Tuwapigie makofi Wakanda.
Makofi kwa
Wazalendo.
Wazalendo.
I say, I think this is just like it's a lot of bad and good energy, eh? It's really sad. Me, I think bora nimtaje ambaye ataingia final. Mnaona wamebaki wanne hapo.
Okay. Is it that hard?
It's very hard, yes.
So, without wasting any more time, anaofuata atakayeingia finals. Tigans.
Tigans. Hongera sana.
That's it. I have nothing else to say. Just keep up the hard work, consistency, commitment, and pray. Au sio? Nenda endelea katengeneze vitu vikali, alafu tuonane kwenye finals. Sawa?
Madam Lea, mimi naomba hawa waliobaki wote muongee. Wewe, Tidi, wote muongee.
Yeah, ndo tuko hapo. Nelly, come on. We are there. We are almost It's not an easy thing.
I am waiting.
Unajua wewe Nelly unachukulia ni poa.
I know. No.
Mimi nitapigana na udada nigombane naye.
Naogopa.
I'm telling you because of this thing. Unajua, sometimes it's hard.
Watu hawaoni tumenuniana hapa. Unajua we are not talking right now.
I don't even look at her.
I don't even want to talk to you right now.
There's too much talent in here. Ndio maana tukasema hii Unitalent sio kama hizi talent search nyingine. We are not looking for a star here. We are making a star from this platform.
Oh yes, we are.
Kati ya nyinyi watatu, mimi nitamtangaza ambaye anatoka na nitatoa sababu zangu, kwa sababu at the end of the day we have to live by the rules. Magambo, sogea mbele. Magambo, leo last time umenisifia sana, umenitengenezea kama documentary hivi. It's so sad kwamba mimi ndo natakiwa nikutoe because you did me a big favor. Umenizungumzia, yani you made me. You wrote about me, you think about me, you wasted your time for me. You wanted to impress me so that I can get you into the finals.
It's too bad it's not happening.
It's too bad. Naomba Mungu anisamehe kwa hili, kwa sababu leo kutoka kule ulipotoka, leo haukufanya ushairi mwingi. Ulikuwa more into acting and trying to make the audience laugh. You are poetic. You are poetic. You are the one ambaye mnaweza mkaitwa kwenye inauguration ya Joe Biden kama yule nani, yule dada yule Goldman. Tunataka tusikie maneno yako. Kwa hiyo leo haukudeliver maneno mengi, you deliver a lot of comics, sijui ni nini, lakini sijasema kwamba wewe ni mshairi mbaya. Katika mashindano mimi naangalia the slightest, sababu wengine wanafanya hivyo, wengine we can't take all of you, lazima kuna mmoja atakosea. Kwa hiyo hukukosea kutoa mashairi, kutoa mashairi mabaya, lakini the combination was not working on itself. Lakini mimi na wewe hatujaishia hapa, mimi na wewe tuna kazi nje ya stage. Makofi tafadhali kwa Magambo.
Tupige makofi kwa Magamba.
Mimi na wewe personal, hii ni exclusive.
Hii ni offer. TID.
Mimi na wewe tuna kazi.
Exclusive.
Asante sana.
Hongera Magamba. Next.
Kevin, unaona umeshikilia chupa yako. Mbona umeshikilia chupa?
Aliimba nayo.
Aliva nayo.
Imba nayo.
Oh my goodness. We are It's sad that mlobaki wawili and kuna mmoja wenu safari yake imeisha. Again, sio mwisho wa dunia. So I think nitamtaja ambaye anaenda, lakini yule ambaye haendi kwenye final, mimi nitampa zawadi special.
ya kuperform siku ya finals. Yani ataperform siku ya finali. At least to just bring out that because yani kwa sababu ilikuwa very very difficult.
Wow.
Na haimaanishi kwamba kuna mwingine ulikuwa consistent, mwingine akaumwa, mwingine amefanya vizuri, afu siku ya leo hajafanya vizuri sana. So ndio hiyo kujifunza kuwa yani you have to learn to be consistent in whatever you're doing. You always apply the same energy, the same perseverance. So atakaye fika final,
Madam, hii tension ni kubwa.
Kelvin.
Piga makofi kwa Kelvin. Hongera sana Kelvin.
Good luck. Sorry, I'll get back to you. Good luck, sweetheart. Please, come give me a hug. Come.
Oh, that is so sweet. Madam, mimi nina swali. Why good luck?
That what?
Why good luck?
Good luck, bwana. Joe.
Tumpigie makofi good luck. He is good.
But he's going to perform on the finals. So you guys, you have to come to the finals. Mumuone afanye mambo yake tena, si ndio? And it's not the end of the world. It's not. Unajua kila binadamu ana safari. Na bila challenges, you have to go through challenges to get where you're going. Au sio? So don't lose heart. Thank you.
TD, I will need you to speak kuhusu good luck.
Kelvin?
Kelvin, he's a winner. Kashapita.
Nimzungumzie Kelvin au good luck?
Good luck.
Good luck. All have been said. Kama nilivyosema mwanzo, Good Luck amepoteza point leo kwa sababu amekuja na mtu mwingine. Alafu mtu aliyekuja yeye ambaye amemwamini ana rap alikuwa na kelele nyingi, he was distorting. Unajua mimi as a musician professional for the past 21 years, I can hear each and every sound kwa sababu that's the best I have. Hiyo ndio kitu Mungu amenipa. Kwa hiyo I couldn't balance between his voice, the beatboxing, and that guy's harsh rap. I wanted to hear Good Luck himself. And leo angetaka kumaliza Good Luck, angekuja kama anavyokujaga siku zote, so we can hear him clearly.
But he is going to perform again on the final.
Yeah. I know he's going to kill it.
Tupige makofi kwa good luck.
He's going to kill it.
Oh yes, he will.
Ataua. Ataua. Ataua.
Kelvin.
Kelvin is always a good guy, man. He's well prepared. He knows what he's doing. Anajua kabisa kwamba he can do it na havunjiki moyo. Tulishamtoa nishai tukamwambia bwana leo, akaleta excuse na umwa. But we as a human beings will never have, no one has a sweet journey. There's always must be ups and downs. But if you have a focus in what you do, utafika. Hata kama Good Luck ameona leo amepata challenge because of akitilia maanani na akiwa na consistency atafika zaidi. Sababu he's still young, Unitalent aishi, anaweza akarudi. But Kelvin ana challenge. Ameingia finali, kuna mtu pia ana rap. So yeye ata rap na kuna Tigers ata rap. So he has to come up with vitu vizuri zaidi. Milioni 10 kama inakuja inakataa. That's all I can say.
Tuwapigie makofi washiriki wote. I believe they are all winners. Mpaka wamefika hapa, wote ni washindi. Na kwa siku ya leo, mtazamaji wangu wa TVE, hili ni group letu la mwisho. Lakini usiache kuangalia TVE because Unitalent has the final show. Judges, I believe we're all ready for the finals.
Indeed we are.
Wana vyuo, tuko tayari kwa milioni 10?
Mimi nitakivutia chooni kwangu, sijui nyinyi mtakivutia wapi kwa sauti zenu. Mimi navuta milioni 10 IFM. Okay, wengine watasema UDSM, wengine TID. Wapi? UDSM. Till next time. Thank you.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.